Muhammad Bahero TV. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika exclusive interview, nikiwa bado nipo katika kaunti ya Kilifi ndani ya nchi ya Kenya. Hii leo nimefanikiwa kuwa naye Sheikh Muhammad Bahero kutoka Mombasa nchini Kenya, mmoja kati ya mashekhe vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye mawanda ya dawa. Nimemleta hapa katika interview hii naye uweze kufahamu mengi ambayo amepitia mpaka sasa hivi, licha kwamba bado ana umri mdogo kwenye kazi yake, matarajio yake, anaionaje dawa. Mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi. Karibu jongele nasi kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tutaraji utajifunza kupitia yeye, kwa yale ambayo atayahadithia, yale ambayo atayasimulia, labda mengine yanaweza yakakufunza na kuweza kujua ni njia zipi ambazo Sheikh Bahero amezipita. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh? Mambo mazuri.
Alhamdulillah, ajab khair kabisa,
Tanzania tunakupenda sana, unajua hicho kitu?
sina shaka na hicho.
Tanzania na Kenya unahisi wapi unapendwa sana?
Alhamdulillah, nahisi Tanzania napendwa zaidi.
Unadhani ni kwa nini?
Naweza sema, wajua, mara nyingine ikiwa kitu unacho huwezi kujua kama una kitu cha thamani mpaka ukipoteze. Na mimi kwa vile niko nyumbani sioni mabadiliko yoyote, ingawaje nikija kule Tanzania labda nakuwa ni mgeni, ndo maana alhamdulillah naona napopatiwa upokezi mzuri, mpaka mara nyingine huwa naona haya kwa ile ukarimu ninaopewa, naona unazidi kiasi cha thamani yangu.
Okay, Allahu Akbar. Basi sisi tunasema Wakenya ni wakarimu sana, kumbe nanyi mnatutafsiri hivyo. Mashallah. Sheikh Muhammad Bahero, mimi ni mmoja kati ya fans wako, ni mtu ambaye nakufuatilia, ni shabiki wako pia, napenda dawa yako na mwenyewe unajua pia.
Alhamdulillah.
Lakini naona Sheikh Muhammad Bahero wakati ule ni sasa hivi ni tofauti na wa sasa hivi. Awali ilikuwa nikikuona ukiwa upo kwenye rudud sana, yani ukiradi mashekhe wakubwa tu, ukiwaradi kweli kweli. Sasa hivi sioni. Vipi, umeacha au umepumzika?
Alhamdulillah, katika maisha haya kila mmoja kuna sehemu fulani yozipitia, na kila umri unapozidi kuwa mkubwa na elimu unazidi kuongeza, kuna mambo fulani unabadilisha katika mwendeko wako wa dawa. Na siku zote anasema Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, tarku ma la faidata fihi huwa alfaida, kuacha kitu kisichokuwa na faida ndio faida.
Asante.
Yani kile kitu ambacho kwamba ukiona hakina faida ndio faida yake. Na laiti ingekuwa tunaofanya haina faida tu, bali pia uzalisha chuki. Wallahi, mara nyingi haya mambo ya kheri tunayaanzisha kwa nia nzuri, lakini mwisho abadilika, tunakuwa kama wanasiasa. Kila mmoja yuajali upande wake, na kila mmoja ajali yeye kushinda, na kila mmoja yuko tayari kubadilisha la kweli lionekane ovu, ili mradi yeye awe ni mshindi katika upinzani. Sasa walillahi alhamdu wal minna, mimi nasema kwamba nimetumia force kubwa kwa hizi rudud, pamoja na kuwa sikuwa nafanya raddi kwa mimi kukejeliwa au mimi kukosewa, ilikuwa nafanya raddi mara nyingi kwa mashaka wangu kukosewa. Sisemi kwamba mimi sijafaidika chochote, lakini ninachosema ni kuwa nimeona hiyo bidii kubwa niliyotumia mwanzo, lau yale ambayo kwamba nafanya saa hii ndo ningefanya kutokea mwanzo na nikatia bidii kidogo, kuna kitu fulani nikaondoka duniani naweza sema umma utashuhudia kwamba nilifanya jambo japo dogo, kwa sababu walillahi alhamdu wal minna, kuna mambo muhimu sana umma wanahitajia kujua, lakini pale tunapowakanganya na kuwakoroga, radhi kwa huyu, radhi kwa yule, radhi kwa yule, inakuwa tumeacha ya muhimu zaidi na tukafanya mengi yasiyokuwa na muhimu.
Ikitokea sasa hivi bado watu wanawaradi katika wale mashekhe zako, action yako inakuwa ni nini sasa?
Mimi ninachosema ni kuwa siku zote nguo chafu haichafuliwi, na pale mtu anapokuchafua unamfaa umpatie pongezi, kwa kuwa kabla ya kuchafua amekiri ya kuwa wewe ni msafi, ndo akaenda mbio kukuchafua.
Chafu chafuki.
Mchafu hachafuki, msafi ndo yachafuka. Na ikitokea saa hii tutapima ilivyo.
Ikiwa inastahiki kurekebishwa, tutarekebisha kosa. Na siku zote daktari haendi mbio kummaliza mgonjwa, bali yuenda mbio kumaliza ugonjwa alionao mgonjwa. Kwa hiyo tutaenda mbio tumalize ugonjwa, lakini mwenye mgonjwa tutataka tumtibu abaki na afya na apate uzima.
Sheikh Muhammad Bahero, moja kati ya vitu vya kipekee sana ambavyo mashallah Allah amekupa tofauti na mashekhe wengine, una misemo mingi sana. Na mimi ni miongoni mwa wale ambao na admire misemo yako. Una visa vingi sana. Hii ndio staili ambayo umeamua kutupitisha sisi maamuma katika staili yako ya dawa.
Subhanallah.
Na kwa nini umeamua kuwa hivyo?
Walillahi alhamdu wal minna. Kuna vitu vingine mtu yapata kwa bidii yake, na kuna vitu vingine mtu yapata kwa Mola wake kumtunuku. Naamini ya kuwa kuna wengi wasomi zaidi, na mpaka sasa hivi mimi najua bado naanza kuinuka, nimetoka tu hivi karibuni kutambaa, sasa ndo najaribu kuinuka na lazima nitaanguka mara kadhaa. Sasa mara nyingi watu wananiambia ukiongea unaongea na mashairi, unaongea kana kwamba ni maneno unayapangilia. Lakini naweza sema tu mimi mwenyewe sijui haya ninayoongea yanapangika vipi. Ni kitu ambacho kwamba inakuja tu ghafla, kwa vile nishazoea kuongea ongea, basi inakuja hivyo. Lakini ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas.
Asante sana.
Hiyo ni fadhila ya Allah kwetu sisi na kwa watu.
Hongera sana. Kwenye maisha Sheikh Bahero, watu huwa wanakuwa na ndoto, yani wanakuwa na ndoto zao. Leo hii kameramani wangu hapo ukimuuliza ulitamani kuwa kameramani miaka 10 nyuma huko, atakwambia mimi nilitamani kuwa mwanajeshi. Ushanifahamu? Wewe ni dai. Ulitamani kuwa dai? Ilikuwa ni sehemu ya ndoto zako au ilikuja kwa bahati mbaya?
Mashaallah, swali zuri sana. Walillahi alhamdu wal minna, mimi asli sikuwa dai mwanzo, na tukijaribu kukumbuka maisha yetu ya zamani tunasema alhamdulillah, Allah ametutoa mahali na ametupeleka mahali, na hakuna yeyote amezaliwa moja kwa moja akawa ameongoka na akawa anajua anachokifanya. Kilichonifanya mimi labda niwe dai ni ile madrasa ilikuwa nasoma. Ilikuwa mara nyingi ikifungwa shule wanachaguliwa baadhi ya wanafunzi wasafiri baadhi ya miji kuweza kulingania, kufanya dawa. Sasa hilo ndo jambo likachangia mimi nikawa ndo dai. Nilipoingia upande huo na Allah akanitilia taufiki nikaenda huko kabisa. Na pia naweza sema kuwa hii ni dua ya babangu imeniathiri. Na hapa ndipo nitatoa funzo kwa watazamaji na kwako kuwa mara nyingine unaweza omba dua na Mungu aijibu dua yako baada ya kuwa ushakufa. Na hili limethibitika kwa babangu. Kwa sababu mimi babangu akifariki mimi nina miaka 2.
Mwaka gani?
Mwaka 1995. Mimi nina miaka 2. Lakini hivi karibuni kuna mzee mmoja kaniambia kwamba wakati nilipokuwa na babako kabla hujazaliwa, mara nyingi ilikuwa akisema natamani nipate mtoto mlinganiaji. Kwa hiyo nimekutafuta sana nikupatie bishara, kitu ambacho kwamba babako alikuwa yatamani hakukiona, lakini nikuja kukuambia wewe mtoto wake. Na hili ndio jambo pekee ambalo kwamba kila nikilikumbuka huwa nasikia raha sana.
Kwa hiyo Sheikh Bahero, baba huwa umkumbuki, taswira ukizivuta ukumbuki malezi yale,
Sikumbuki kabisa.
na wewe ni firstborn wake
Miss first born. Mimi ni naweza sema ni third born. Mimi ni third born, si first.
katika watoto wangapi?
Katika watoto babangu mimi binafsi kazaa watoto 6. Amezaa watoto 6. Alhamdulillah, wawili wamefariki, tumebakia sisi 4. Sasa kulingana na wale waliobakia mimi nitahesabika wa pili.
Umenigusa kidogo ulivyogusia ishu ya baba. Mimi nafahamu namna baba alivyokuwa ni nguzo imara sana kwenye familia, na mara nyingi sana anapoondoka huyu kidogo maisha lazima atakuwa kuna utofauti tofauti. Hebu niambie maisha yako, makuzi yako bila ya baba yalikuwa namna gani?
Alhamdulillah, kitu pekee ambacho kwamba kinatupatia moyo zaidi ni pale tunapojua ya kuwa kiumbe bora ambao kwamba ameongoza ulimwengu pia yeye alikuwa hana baba wala mama. Hili linatupatia faraja kubwa. Na hapa napenda kumwambia yule ambao kwamba hana baba au mzazi yoyote katika wote wawili, hili lisimvunje moyo, kwa sababu kufanikia kwa mtu si haijafungamanishwa kwa kuwa na wazazi wote wawili.
Na kufeli kwa maisha ya mtu haijafungamanishwa kwa kukosekana mmoja katika wazazi wawili au wote. Na bishara nyingine inanipa moyo ni kuwa wengi katika wasomi tunawataja utapata asili yao hawana baba. Wengi wazazi wao upande wa baba wamefariki. Alhamdulillah, lazima changamoto nyingi utapitia. Na hapa napenda kusema jambo huenda likagusa watu. Mara nyingi ndugu zake baba wanathamini mtoto wa ndugu yao ikiwa ndugu yao yuko hai. Lakini pale ndugu yao atafariki, watasahau kwamba ndugu yao aliacha watoto.
Ingawa sio wote.
Ingawa sio wote.
Naogopa baba zangu wadogo wakiona hii watasema, ah, yule vipi bwana? Alhamdulillah, mimi pia nimepoteza baba mapema, lakini wao walinikumbatia vizuri.
Hawezi kukuhukumu wewe kwa sababu haya maneno hujayaongea wewe. Inshallah. Sasa walillahi alhamdu wal minna, tumepitia changamoto kadhaa nyingi. Maanake nakumbuka tulipokuwa wadogo, sisi tumezaliwa tukawa tunaishi katika chumba kimoja watu wanane pamoja na mama. Chumba kimoja watu wanane pamoja na mama. Ilikuwa ikifika mida ya usiku kila mmoja yuapelekwa sehemu fulani, kwa jirani, kwa nani, ukalale. Lakini alhamdulillah mara nyingi ilikuwa ukimuuliza mama maisha haya yataendelea mpaka lini? Mama mara nyingi alikuwa akituambia hakuna siku shida inazaa shida. Baada ya shida ni raha. Hivi sasa naweza sema naongea hivi sasa mimi na wewe, wakati tukilala wanane kwa chumba kimoja, sasa mama yalala peke yake kwa vyumba tatu, self full. Mpaka mara nyingine watuita sisi njooni mketi na mimi.
Mashaallah.
Kwa hiyo ndio maisha. Leo ukiumia, jua ya kuwa siku zinazokuja ni bora zaidi kuliko zile zilizotangulia.
Tuongee sasa kuhusu familia yako. Sasa hivi umekuwa ni mtu tajwa na tajika katika nchi yetu na nchi yenu pia. Vipi kuhusu familia? Nyinyi mashehe bado vijana sana. Una familia, kwa maana huko na bibi chambelecho nyinyi wenyewe, ingawa kwetu sisi bibi ni bibi, yani ni mzaa aidha mzazi yoyote ama ni ndugu wa babu au bibi mzalia mzazi wako wote. Bibi kwa lugha yenu.
Alhamdulillah, mimi nashukuru Mungu. Nilipokuwa nimeanza dawa yangu mwaka 2011, kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa mara nyingi akininasihi, Muhammad, usiwe utaivalia njuga masala ya dawa ikiwa bado wewe hujaoa. Na alhamdulillah nimeendelea na dawa kuanzia mwaka 2011 mpaka 2014 mimi nikaoa. Lakini je, mimi nia yangu ilikuwa nioe mwaka upi? Kulingana na nia yangu ilikuwa mimi nioe mwaka 2017, si 14. Kwa sababu kulingana na maandalizi yetu ya ndoa ilikuwa sijajiandaa chochote, niko sufuri sufuri. Lakini walillahi alhamdu, kwa sababu Mungu si kiziwi na Mungu yasikia, na kila mmoja ameandaliwa muda wake wa kufanyiwa lile lake. Alhamdulillah, nilibahatika kupata mzazi mmoja ambao kwamba alinikera sana, alinisumbua sana ili mimi nimuoe binti yake. Lakini mimi sikuchukulia uzito jambo hili kwa sababu ilikuwa tayari nishaelezwa na wazee kadhaa kabla yake watatu, na niliona limeisha hivyo baada wao kusema. Lakini huyu mzee kanifuata zaidi ya mara 4 mpaka mara mwisho akawa ananikaripia nini. Mwisho alhamdulillah ikawa wepesi, nikaenda kwake nikamwona binti na nikampenda, na kwa muda tu wa wiki mbili mimi nikawa bwana harusi, nimeoa. Alhamdulillah, na ikawa wepesi, na mpaka sasa niko na mke wangu, na alhamdulillah sasa nina watoto watano.
Mtazamaji wa Kishki TV, asante sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya baadhi ya machache ya yale ambayo ameyapitia Sheikh Muhammad Bahero mpaka kufika hapa, lakini kuna mengi sana bado hajashare na sisi. Endelea kutufuatilia, nitakuletea sehemu ya pili ya maisha yake aliyoyapitia, changamoto anazopitia sasa hivi, lakini pia na mengine mengi ambayo anayo katika mawanda haya ya dawa. Asante sana. Cameraman alikuwa ni Omar Nganga. Kwa niaba ya Sheikh wangu Muhammad Bahero, mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi. Usiache kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.